Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi bini'amatihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na mtamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rahma zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya malipo. Tunaendelea kwa mara nyingine tena kwa kipindi chetu ambacho tulichoanza kabla huko, na leo alhamdulillah tumeanza darasa la tatu baada ya kumaliza darasa la pili. Kama tunavyo katika ubao wetu hapa, tujavuta lolote lile. Katika darasa la pili tulikuwa tukisoma harakati, tukisoma fatha, kasra, dhamma, fatha, kasra, dhamma. Tukasoma harakatun, hizi zinaitwa ni harakatun, fatha, kasra, dhamma. Na tukatoa mifano hiyo unavyoiona hapa, mifano, tukatoa mifano ya fatha, tukatoa mifano ya kasra, tukatoa mifano hii ya dhamma, tukamaliza alhamdulillah tabaraka wa taala. Na leo tunaendelea katika kisomo chetu, darasa letu la tatu, na leo alhamdulillah tutaanza kisomo chetu kipya kabisa kwa makini. Na katika siku ya leo tutasoma tanwin. Sawa, mada yetu siku ya leo tunasoma at-tanwin. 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 Hii ndio mada yetu ambayo tuko nayo siku ya leo. Tunasoma at-tanwin. At-tanwin, tukusema tanwin moja kwa moja tunaona herufi, tunaona tanwini tatu moja kwa moja, tunaona tanwini tatu ikiwemo fathatan, ikiwemo kasratan, ikiwemo na dhamma, dhammatan. Hii ndio tanwin. Na ndio kisomo chetu cha siku ya leo tunasoma at-tanwin. At-tanwin fathatan, tanwin kasratan, tanwin dhammatan. Hii ndio tanwin ambayo tutakayoshikamana katika siku ya leo katika kusoma. Kumbe kwa makini kuendelea na kisomo chetu cha tanwin katika siku ya leo. At-tanwin tunaanza na ya kwanza, at-tanwin ya fathatain. Ya fathatan ndio tunaanza tanwin ya fathatan. Fathatan. Kabla tujaanza hii tanwin, hivyo tuna tanwini hapa, tanwin. Tuko na hapa ziko tumistari tungapi? Tumistari tuwili, sawa? Unavyoona hapa tu tumistari tuwili. Na unaona hapa tuko tu dhamma tungapi? Tuwili. Sawa? Hii fatha ya kwanza nayo hapa, fatha ya kwanza hii hapa. Sawa? Iko yenyewe peke itakuwa ni haraka. Sawa? Tukutie yenyewe peke hapa inakuwa ni nini? Inakuwa ni haraka, wala itakuwa tanwin. Hata tukishaweka hivi aka mbili inafaa kuwa nini? Tanwin. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii fatha ya kwanza hii hapa ni fatha ya harfu, alafu hii ya pili hapa ni dalili ya kuonyesha kama hii ni nini? Hii ni tanwin. Hii ya pili inaonyesha kama hii ni dalili ya tanwin. Aki ya kwanza hapa inakuwa ni dalili ya nini? Ya harfu, ndio inakuwa ni fatha. Zikishakuwa mbili, hii ya pili inaonyesha kama hii ni dalili ya tanwin. Ndio kuna hapa tuko fathatan, kasratan, dhamma, dhammatan. Sababu ya kwanza hapa ni ya harfu, ya pili ni dalili ya tanwin, na hivyo hapa ni vile vile hii ya kwanza hapa ni ya harfu, alafu hii ya pili ni dalili ya tanwin. Na hii dhamma ya kwanza hapa ni dhamma ya harfu, alafu hii ya pili hapa ni dhamma ya kuonyesha kama hii ni dalili ya nini? Dalili ya tanwin. Hii ndio tanwin ambayo tutakayoshikamana nayo siku ya leo. Tunaanza na fathatan. Namna gani utakavyoisoma hii fathatan katika ibara za Qur'an? Usisahau darasa yetu ni lile lile, jifunze namna ya kusoma Qur'an. Sawa? Fathatan al-amthila, tukitoa mifano kidogo. Hii ni mifano ya tanwin. Kuna vinavyoandikwa hapa: abadan, abadan, sawa, atharan, atharan, waladan, waladan, rafa'an, rafa'an, aliman, aliman. Nazirudia tena na utazirudia pembeni. Abadan, atharan, waladan, rafa'an, aliman, aliman. Nawe zirejeemo haya matamko, haya maandishi nayo yarejelee katika kuyatamka, ila mwisho malizie na abadan, dan, sawa, abadan, atharan, atharan, waladan, Waladan, rafa'an, rafa'an, aliman, aliman. Sawa, tukuziangalia hizi hapa, tukusikiza mwisho tunamaliza na abadan po kanuni, tunasikia kanuni lakini tukutizama hapa kanuni tukaoni. Tukisema atharan, tuna kanuni tunamalizia mwisho, lakini kwa kanuni tufanye nini? Akakuandikwa hapo waladan hivyo hivyo, rafa'an hivyo hivyo, aliman. Kusikia mwisho kuna kanuni, lakini ni akafanya nini? Akaandikwi. Hii tanwini ya fathatan, tanwini ya fathatan, mfano hapa, hapa na hapa na hapa na hapa. Abadan tukiandika kama tunavyosikia abadan, takuja ni hivi abadan, sawa. Atha, atha, atharan, wala, wala dan, hapo rafa'an, tuko na aliman, aliman. Tukizitamka ni vivi abadan, abadan, lakini andikwa hivi abadan, sawa. Atharan, atharan, waladan, waladan, rafa'an, rafa'an, aliman, aliman. Hii nun tunazoziona hapa, hizi nun hizi hapa, hizi nun ziko zimekuja hapa, hizi nun hizi ndio nun za tanwin, zinaitwa tanwin zaida, sababu tanwin ni matamko ambayo yamekuja na neno ambayo iko na tanwin, neno ambayo iko na sukuni. Ni ibara ambayo inakuja na neno ambayo iko na sukuni. Neno hilo inatamkwa, hiyo nuni itatamkwa, lakini nuni hiyo haitoandikwa. Inatamkwa nuni hiyo, lakini itafanya nini? Haitoandikwa. Ndio tanwini. Ni nuni ambayo imezidishwa nuni katika harfu ya mwisho. Nuni ambayo imezidishwa katika harfu ya mwisho. Nuni hiyo inatamkwa lakini haiandikwi. Hiyo ndio tanwini. Tukisikia tanwini ni ibara ambayo imekuja, ni tanwini ambayo imekuja mwisho wa neno. Mwisho wa neno haisomeki. Subhanallah. Ni ibara ambayo imekuja mwisho wa neno, inasomeka, inatamkwa lakini haitoandikwa. Inatamkwa lakini haitofanya, haitoandikwa. Mfano hapo abadan, nun iko hapa sababu imekuja mwisho wa neno, lakini katika kuiandika utaiandika hapa sababu ni nuni ambayo inatamkwa lakini haitoandikwa. Inakuwa ni abadan, lakini tukiweka katika sila yake inakuwa ni hivi, inakuja na nuni kwa hapa mwisho, abadan, abadan, abadan na mfano wake. Hii ndio fathatan ambayo tuko nayo siku ya leo. Tunakwenda tanwini nyingine ambayo ni kasratain. Tunakwenda na ya pili ambayo ni kasratain. Kasratain ndio ambayo tunayo hapa mbele. Mfano lahabin, lahabin, mithlin, mithlin, masadin, masadin, baitin, Baitin, falakin, falakin, sawa. Lahabin, hii ni kasratain, kasratain inaitwa ni kasratain, kasratain, wengine wanatamka kasratan. Almuhim, lahabin, mithlin, masadin, baitin, falakin, mithlin, masadin, baitin, falakin. Hii ndio kasratain. Ukisikia kasratain nasikia mwisho imemalizikwa na kanun, kanun, kanun. Kama mfano lahabin, bin, bin, sawa. Tufuta mfano wa mithlin, vile vile ile fathatani tulivyokuambia mwanzo itaandikwa ni hivi, ni mithlin, mithlin inakuwa ni hivi mithlin, mithlin, lakini nuni kwa hapa tumesema haitoandikwa, inatamkwa lakini haitofanya nini? Haitoandikwa, inakuwa mithlin, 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 sawa. Hii njo kasra, kasratain, sawa. Ama ya mwisho ambayo ni dhammatan au dhammatain, sawa. Mfano baqarun, baqarun, ahadun, ahadun, samadun, samadun, hasanun, hasanun, sururun, sururun. Hii ni dhammataini, dhammataini, sawa. Baqarun, baqarun, ahadun, ahadun, samadun, samadun, hasanun, hasanun, sururun, sururun, baqarun, baqarun, ahadun, samadun, hasanun, sururun. Hii ndio tanwin ya dhammatain. Tanwin ya dhammatain ni hiyo hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio tumekuandalia siku ya leo fathatain, kasratain, dhammatain. Na kabla tujamaliza kipindi chetu katika siku ya leo au darasa letu siku ya leo, tutoe tambihi kidogo katika fathatain, sababu kuna namna ambayo utakavyoiona inaandikwa itafaa nini, itakuchanganya, sawa. Itafaa nini, itakuchanganya. Kuna mfano qariban, sawa, qariban, sawa. Tuko wengine baidan, baidan. Tuko shajaratan, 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 tawil, shajaratan, madrasatan, tuko na samaan, samaan, tuko na masaan, masaa, tuko na masaan. Unavyoviona hapa, tukisoma hapa qariban, baidan, shajaratan, madrasatan, masaan, Samaan hapa masaan. Ukiona hapa kuna tofauti kidogo, sawa? Sababu hapa tuko na nini? Na alif, au tuko na alif malizika mwisho, lakini hapa amna, hapa amna, hapa amna, hapa amna. Tukuoneshe nini hapa? Tukuoneshe hivi kwamba neno kisha kuja namna kama hii haitosumbuana, sawa? Qariban, alif lazima itakuja mwisho, sawa? Tuvyoto mfano, kwa mfano kina abadan, abadan, hapo alifu imefanya nini? Imekuja. Tukaandika fathataini, fathataini, hii alifu lazima ifanye nini? Hata kila neno ambalo utakaloandika na fathatain, hii alif lazima iwe katika tu baadhi ya sehemu ambapo haitokuwepo, baadhi ya sehemu ambapo itofanya nini? Haitokuwepo. Katika hizo sehemu ambapo hii alif haitokuwepo, shajaratan, sawa? Shajaratan na madrasatan. Fathatain takapokuja mwisho wa neno ambalo limemalizika na taul marbuta. Tukisema taul marbuta ita hivi, taul marbuta tunasema ni ita hivi. Fatha itakapokuja mwisho wa neno ambalo liko na taul marbuta, fathatain hapa na itanjwa hapa mwisho, hii alifu hautoiweka. Kwa mtu akakuandikia ngo hivi shajaratan na alifu hivi, hapa anakuwa amekosea, bali itaandikwa hivi hivi shajaratan, sawa? Shajaratan, shajaratan, madrasatan. Taul marbuta kwa fathatain mwisho hautaweka alifu hivi. Kuweka alifu hivi unakuwa umefanya nini? Unakuwa umekosea, sawa? Ndio maana itakuja na taul marbuta, itakuja hivi hivi. Sehemu nyingine ambapo hii alif haitohitajika katika kuandika katika fathatain, samaan, samaan na masaan, samaan na masaan. Hapa samaan fathatain, ukishaandika ngo samaan hivi, samaan, samaan, hii inakuwa ni kosa moja kwa moja. Masaan ukaweka alifu hapa inakuwa ni kosa moja kwa moja. Kwa sababu gani? Neno lolote ambalo mwisho, sawa, ambalo kuna fathatain, kabla ya fathatain au kabla fathatain pakuja harfu, pakuja hamza huko kabla huko fathatain hapo huko kabla pakuja hamza, tanwini hii hautoweka alif kama hii, sababu mwishoni huko kabla ya fathatain pako nini? Pako hamza. Ndio maana hii alif haitofaa nini? Haitowekwa. Mfano mwingine kalima zakatan, sawa? Zakatan. So hapa zakatan hapa kwa taul marbuta, zakatan haitofaa nini? Haitowekwa, sawa? Kumbe haya ni ya kuzingatia. Mfano adatan, kalima adatan. Ukuulizwa kwa nini kuweka alifu hapa, kwa sababu mwisho hapa palizika na taul marbuta, ndio maana hatutofanya nini? Hatutoiweka hii alifu nako imevutika. Lakini sehemu zingine zote ambazo zitakazosalia, sehemu zingine zote zitakazosalia, madama haikuishwa neno hilo na taul marbuta, madama neno hilo alikuishwa kabla ya fathatain mpaka kuja hamza, basi utakulazimu uweke nini? Uweke hii alifu katika fathatain. Katika siku ya leo darasa letu la tatu tunaishia hapa. Tuwezeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaendelea kudarasishana katika kisomo chetu Jifunze Namna ya Kusoma Quran. Kama una swali lolote la kuuliza katika comment hapo, unaweza kutuandikia swali lako, ama ukatufuata katika namba zetu hapo ukatuandikia, ama kama una ushauri wowote wa kutupatia katika comment hapo unaweza kutuandikia hapo, ama bora zaidi ukatufuata kupitia namba zetu hapo za WhatsApp ukatuandikia. Na mimi ni ustaz wako Ustadh Abdurraufu Jumaa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.